Langu jina ni Wilson Gasto Justus Mwanakatwe, ninakuletea kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Jicho Lako. Jicho Lako ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kujua jinsi ambavyo filamu zinatengenezwa, lakini pia ndani ya kipindi cha Jicho Lako utakwenda kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na tasnia nzima ya filamu nchini Tanzania na duniani. Kwa kwanza kabisa kwanza tutakwenda kupata historia fupi tu jinsi ambavyo filamu zilianza nchini Tanzania. Mnamo mwaka 1951 Tanzania, filamu ya kwanza ilitengenezwa Tanzania na producer anaitwa Muhogo Mchungu. Muhogo Mchungu ndiye alikuwa mtu wa kwanza akiwa na wenzake katika kuproduce filamu. Nakumbuka mwaka 1951 aliweza kufanikiwa kutengeneza filamu moja, lakini main character katika filamu hiyo alikuwa ni Rashid Mfaume Kawawa. Kuna vitu vitatu ambavyo ningependa kuviongelea kwa siku ya leo. Na kwa kwanza nianze na waigizaji wenyewe. Waigizaji wengi wa nchini hapa Tanzania hawajui nini wanachokifanya. Yaani hawajui kitu ambacho wanakifanya. Waigizaji wengi wa Tanzania hawana elimu juu ya uigizaji. Waigizaji wengi wa Tanzania wanaamini kwamba kipaji ndio kinaweza kikamfanya mtu akawa mwigizaji mzuri au akaigiza kitu kizuri. Lakini leo napenda niwaambie, kipaji peke yake hakikufanyi wewe uweze kuwa. Nenda kasome. Unapokuwa na kipaji ukaongeza na elimu juu ya kitu ambacho unakifanya, basi wewe unakuwa ni the best na unaweza kufanya kitu kizuri ambacho kitapendwa na jamii yako na watu wengi wakaweza kukusupport wewe. Lakini kama hauna uwezo, unategemea kipaji, tegemea ni kazi bure, kwa sababu utaifanya vitu vingi pasipo uelewa. Pili, watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya mwigizaji, msanii na usanii. Mimi leo ningependa kwa ufupi tu niweze kuwajuza waigizaji kwamba kuna tofauti kati ya msanii na mwigizaji. Mwigizaji anaweza akawa msanii, sawa, na msanii anaweza akawa mwigizaji. Lakini hizi vitu viwili hivi ni vitu viwili tofauti. Mwigizaji anaweza akawa sio msanii. Kwa hiyo leo nitaongelea vitu vitatu ambavyo ni usanii, uigizaji na msanii. Nitakwenda kukupa tofauti ya hivi vitu. Tunasema usanii ni ubunifu wa vitu mbalimbali vinavyofanana na uumbaji. Na ndio maana vitu hivi, mtu anayevifanya vitu hivi tunamuita msanii. Yaani usanii ni ubunifu wa vitu mbalimbali unaofanana na uumbaji. Mtu anayefanya vitu hivi tunamuita msanii. Sasa msanii ni nani? Msanii ni mtu anayejiheshimu na kujitunza. Narudia tena. Msanii ni mtu anayejiheshimu na kujitunza, na ndio maana tunamuita msanii ni kioo cha jamii. Sawa ndugu zangu. Sasa tunapokuja kuangalia mwigizaji ni nani, tunasema mwigizaji ni mtu anayeonyesha tabia fulani katika utendaji wa jambo fulani. Narudia tena kwa mara nyingine. Mwigizaji ni mtu anayeonyesha tabia fulani ya jambo fulani. Kwa mfano, mimi leo hapa nikaambiwa niigize kubweka kama mbwa. Nikaanza wu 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 wu. Hiki kitendo ninachokifanya naigiza na nimevaa uhusika wa mbwa. Kwa hiyo matendo na kila jambo nitafanya kama mbwa anavyofanya. Sawa? Huku ndio kuigiza. Kwa mimi ni mwigizaji. Yaani mimi ni mtu ambaye navaa uhusika wa kitu kingine. Ndio mwigizaji. Kwa hiyo mwigizaji anaweza akawa msanii, mwigizaji anaweza asiwe msanii. Sasa hapa pamekuwa na tatizo kubwa sana, na ndio maana tasnia ya filamu nchini Tanzania imekuwa inakufa. Inakufa kwa sababu watu hawana elimu, hawajui na hawataki kuelimika. Kwanza nawahurumia sana watu wa bodi ya filamu na waziri wangu Mwakyembe pamoja na naibu waziri, kwa sababu watu wanaoongoza ni watu ambao hawajielewi. Ningependa hata bodi ya filamu isiweke tu mikazo katika kuweka sheria ambazo zinaua tasnia ya filamu nchini Tanzania, bali wawe wanajitoa kuwafundisha, kutoa elimu kwa wasanii. Sawa, wasanii wamekuwa hawana umoja. Bila umoja hamna kitu kitakachoenda. Kuna watu wanajiita Bongo Movie, Kuna watu wanajiita chipukizi, kuna watu wanajiita underground, kuna wengine wanajiita upcoming. Sasa hapo huwezi ukaelewa. Na ukija huku mitaani kuna makundi mengi ambayo yanasababisha mambo ya filamu yanashindwa kwenda mbele. Kuna watu wanajiita walimu, hata walimu wenyewe hatujui wamesoma wapi. Kuna watu wanachukua michango za watu. I say shida sana. Huku misingi, huku mwanzo huku kuna watu wanasababisha tasnia ya filamu inakuwa ngumu, na watu ambao walio na moyo wa dhati kuingia katika filamu wanajikuta wanakata tamaa kwa sababu ya misingi ya huku chini, huku chini. Naongelea mitaani, kuna makundi, kuna watu wanaishi kwa ajili ya michango za watu. Haya mambo haya yanasababisha tasnia ya filamu kuonekana ya kiuni na tasnia ambayo haijielewi kwa wasanii. Wasanii wa Tanzania hawana elimu juu ya uigizaji. Yaani kwa kifupi ningependa kusema kwamba wasanii wa Tanzania wanatakiwa waende darasani wakakae, wajifunze, waelewe wanachokifanya. Tunaposema kwamba mtu hana elimu juu ya kile anachokifanya, asilimia ya wasanii wengi ni kwamba wanasema wanategemea kipaji, kwamba mtu akiwa na kipaji cha kuigiza basi yeye anaweza kama mwigizaji. No. Kipaji peke yake hakiwezi kukufanya wewe kama mwigizaji, bali kipaji na elimu. Yaani ukawa na elimu nzuri ya kile unachokifanya kitakufanya wewe uweze kufanya mambo mazuri na ufike mbali. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba kipindi hiki kinaitwa Jicho Lako. Usichoke kufuatilia nini yanayojiri katika upande wa filamu. Sisi Jicho Lako ni kipindi ambacho kinaongelea filamu tu na waigizaji. Sasa huku utakutana na matatizo na tutakuonyesha jinsi ambavyo wasanii wanaigiza na kazi zao jinsi ambavyo wanatakiwa kuzifanya. Nisikuchoshe, tukutane tena wakati mwingine katika kipindi hiki hiki cha Jicho Lako. Langu jina ni Wilson Gasto Jesus Mwanakatu, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Usichoke.